Qala huna wa idha kana muasiran lahu lakinahu lam yathbut annahu laqiyahu fahal yuhmalu alhadithu ala ittisali au ala alittisali. Auliza swali, wa idha kana muasiran, ikiwa wewe umeishi zama moja na hadithi, mtu wa hadithi, lakinahu umeishi naye ndio zama moja, lakini lam yathbutu annahu laqiyahu, haikuthibiti kwamba wewe ulikutana naye face to face. Fahal yuhmalu alhadithu ala alittisali, je, hadithi hii itajaliwa kwamba ni katika hadithi ambayo ni ittisali sanadi, sanadi yake imenyooka haija katika katika, itakuwa kuna ittisali hapo kweli? Kwa sababu mmeishi zama moja, Sheikh liko Mombasa, wewe upo Tanzania, mmeishi zama moja, maana umesikia kwamba kuna shekhe yupo Mombasa huko, lakini haikuthibiti kwamba ulikutana naye face to face. Je, hadithi hii akisema nimepokea katika mfumo kama huu itakuwa ittisali sanadi imepatikana? Qala al-Bukhari rahimahullah, asema Imam Bukhari Allah mrehemu, la yuhmalu ala ittisali, la yuhmalu ala al-ittisali, hiyo haitachukuliwa wala haitahesabiwa katika ittisali sanad, haitoingizwa hata yathbuta, mpaka ithibiti annahu laqahu, kwamba huyo mtu huyo amekutana na huyo shekhe wa Mombasa, mfano yupo Tanzania, mpaka ithibiti kwamba wewe umekutana naye shekhe wa Mombasa face to face. Kwa hiyo kwa kusikia sikia kwamba kuna shekhe yupo Mombasa kule, itakuwa ittisali sanad haijapatikaniwa. Waqala Muslim rahimahullah bali yuhmal ala al-ittisali, Muslim anasema hiyo inachukuliwa pia ni katika ittisali sanad, hata kama ameishi naye zama moja amesikia tu kuna shekhe liko Mombasa huko bwana linafundisha watoa elimu ya hadithi, lakini hajakutana naye, hiyo itachukuliwa katika ittisali sanadi. Li'annahu, kwa sababu maadama annahu muasirun lahu, maadamu ya kuwa yuko katika zama moja na yeye, maana yake ameishi zama moja. Wanusiba alhadithi ilayhi, na ikanasibishwa hadithi kwake yeye kwamba ndo kapokea, amesikia kutoka kwake. Fal aslu, basi asili inabaki katika nini? Annahu sami'ahu minhu, kwamba huyu mtu huyu amepokea kwa huyo shekhe, amemsikia rawi kutoka Mombasa akisema. Kwa asili ni kusikia. Walakinna qaula al-Bukhari, lakini kauli ya Imam Bukhari pale aliposema haichukuliwi hiyo katika ittisali sanadi. Kwa sababu gani? Mpaka ithibiti awe amekutana naye. Hii kauli ya Bukhari hii ndio asah, kauli iliyokuwa sahihi zaidi. Wa huwa annahu, na ya kwamba kumbe hali ilivyo, la budda an yathbuta anna rawi, lazima ithibiti ya kwamba mpokezi kad laqiya marawa anhu, amekutana yule ambaye amefanyaje, amemsimulia hiyo hadithi. Mpokezi lazima awe amekutana na yule ambaye alimsimulia. Mfano ukisema bwana an Sufyan qala hadathani, si tupo hapo Muawiya. Je, huyu Muawiya akakutana naye au alisikia sikia tu? Walihadha kana sahihu al-Bukhari, na kwa sababu hiyo basi ikawa sahihi Bukhari asah, ndio kitabu sahihi zaidi min sahihi Muslim, kushinda sahihi Muslim. Lianna al-Bukhariya, kwa sababu Imam Bukhari yashtaritu mulaqata, anaweka sharti kwamba lazima yule ambaye mwenye kupokea kwa shekhe lake lazima awe amekutana naye face to face. Ama Muslim, lakini Muslim yeye fala yashtarituha, hajaweka sharti hilo kwamba si lazima mpaka kukutana naye, hata ukisikia tu mradi mmeshazama moja. Wa dhahaba ba'dhu ulamai, basi wakaenda baadhi ya wanawazoni alladhina ambao yatashaddaduna fi naqli alhadithi, wanatilia msisitizo na wenye kukaza kutilia msisitizo katika kunukuu hadithi, ila annahu, eti ya kwamba la budda min thubuti samai, lazima iwe imethibiti kwamba wewe umesikia kwa shekhe. Liannahu rubama, kwa sababu huenda yulaqihi, mtu akakutana na shekhe, wala yasma minhu, lakini asiwe amesikia, asiwe amemsimulia chochote. Wa hadha la shaka annahu aqwa, na hii haina shaka kwamba hii ndio hoja yenye nguvu zaidi, kusikia kuliko ni kufanyaje, kukutana naye. Lakini sasa sisi lau sharatna as-sama, lau tutasema tuweke sharti lazima kusikia, la fata alaina alkathir, yatatupita sisi mambo mengi, mina sunnati sahiha, katika sunna ambazo zimekuja, sunna sahihi, hadithi sahihi. Kwa sababu tupita hadithi nyingi kwa sababu ya kuweka sharti kwamba lazima awe amesikia. Tukisema tuweke sharti la kusikia, sunna nyingi zitakuwa zimetupita hewani.
Kisha akauliza tena swali la pili, wama huwa asahu alkutubi sunna wama huwa asahu sahih, je, katika vitabu vya hadithi vyote vikuja kuelezea ahadithi sahiha, vitabu gani ambavyo ni sahihi zaidi? Na je, katika sahihi mbili, Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari, ipi iliyokuwa sahihi zaidi kushinda nyingine? Naqulu, twasema al ahadithu allati ittafaqa alaiha al-Bukhari wa Muslimu, hadithi ambayo wamekubaliana maimamu wawili Bukhari na Muslimu, tu'tabaru asahu al-ahadithi, zazingatiwa hizo ndio hadithi sahihi zaidi. Famathalan fi Bulugh al-Marami, mfano katika Bulugh al-Marami, yaqulu al-Hafidh, anasema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, aqiba al-hadithi, mwishoni mwa hadithi, muttafaqun alayhi. Huwa anamalizaga maneno yake anasema muttafaqun alayhi, maana yake nini? Yani rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hizo ndo hadithi ilikuwa sahihi zaidi. Thumma man farada bihi al-Bukhari, kisha nafuatiwa ile ambaye kapwekeka kapokea Bukhari peke yake pasi na Muslim na wengineo. Lianna shartu al-Bukhari aqwa, kwa sababu sharti la Bukhari lina nguvu zaidi min sharti Muslimi, kuliko sharti la nani? La Muslim. Wa huwa thubutu liqa, nao ni kuthibiti kwamba huyo aliopokea kwa huyo shekhe lake amekutana naye, baina rawi wa man rawa anhu, kati ya mpokezi na yule ambaye alipokea kutoka kwake. Bikhilafi Muslim, kinyume kabisa na Muslim, alladhi ishtarata almuasara, yeye Muslim kaeka sharti ni kuishi zama moja, duna almulaqati, pasi na kukutana na shekhe. Fakana shartu al-Bukhari, likawa sharti la Imam Bukhari ashaddu wa aqwa, ndio lenye nguvu zaidi, ndio lenye nguvu zaidi ya kuchukuliwa. Falidhalika qalu, hivyo basi wakasema inna sahiha al-Bukhari asahhu min sahihi Muslim, kitabu cha Sahihi Bukhari ndio kitabu sahihi zaidi kushinda Sahihi Muslim. Qala an-Nadhimu, amesema mshairi mmoja, tashajara qaumun fil Bukhari wa Muslimi ladayya wa qalu ayya dhaini tuqaddamu faqultu laqad faqa al-Bukhari sihhatan kama faqa fi husni as-sana'ati Muslimu. Allahu akbar. Mwanazuoni huyu wa mashairi asema tashajara qaumun fil Bukhari wa Muslimi, watu wamezozana wakapigana vikumbo kuhusiana na Imam Bukhari na Muslim, ladayya, tena mbele yangu, waqalu, wakasema katika kupigana hao vikumbo ayadhaini tuqaddamu, nani kati hawa wawili Muslim na Bukhari atakiwa atangulie?